Huu ndio mwezi ambao tutaufurahia kwa namna ambayo si ya kawaida, kwa sababu wengi tutaenda kusikia kutoka kwa Bwana. Lakini kabla ya kwenda kusikia kutoka kwa Bwana, ni lazima upate utulivu kwa Bwana. Na wengi shetani huwa anacheza nao kwenye kona ya utulivu kwa Bwana. Wengi hawana utulivu. Unajikuta una mambo mengi sana, mengi, aidha yawe ya kimungu ama hata kama sio ya kimungu, lakini jumla yake hauna utulivu. Na tunaongelea ule utulivu wa kwa Bwana, kwamba upate muda wa kukaa pasipokuwa na disturbance yote, mwingiliano wowote wa vitu. Ukae umsikilize Mungu, ukae usikie kutoka kwa Bwana. Na hakuna namna unaweza ukapata kumsikia Mungu mpaka uwe na utulivu. Na ndio maana kuna wengine Mungu huwa anasema nao kupitia ndoto. Kipindi amelala kabisa, kuna hali ya utulivu, ndipo Mungu anasema naye. Sasa mwamini lazima aelewe ya kwamba Mungu anahitaji sana utulivu wako ili aweze kusema na wewe. Ile hali ya kutulia ni muhimu sana. Na ndio maana tunapofunga, maana ya kufunga ni nini? Kufunga sio kulala na njaa. Kufunga sio kushinda bila kula. Ni zaidi ya hapo. Mfungo ni kujitenga. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe, ukifuatisha maisha ya Yesu, muda mwingi alikuwa anaenda sehemu inaitwa faraga. Na ndio maana hata Yesu kipindi anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Angalia huku mwanzo alijitenga akaenda faraga. Alikuwa anatafuta utulivu. Maandiko yanasema Yesu alikuwa akiwahudumia watu mchana, jioni anapanda mlimani, anaenda kulala huko. Alichokuwa anatafuta nini? Utulivu. Na tunapoongelea utulivu, haimaanishi ni utulivu tu wa mahali palipotulia tu, lakini hata utulivu kwenye ufahamu, kuhakikisha ya kwamba unapata utulivu, hakuna vitu vinavyopita kwenye ufahamu. Unajaribu kupigana na yale mawazo, tafakari, mitazamo inayoingia na kutoka, ili upate hali ya utulivu. Kwa Mungu hahitaji utulivu tu wa mahali, lakini pia anahitaji na utulivu wa ufahamu ili apate kusema na mtu. Mungu hupenda sana utulivu. Mungu anauhitaji utulivu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuwa anasema na sisi kwa habari ya mwezi huu, kwamba huu mwezi kutakuwa kuna hali ya utulivu. Na sio wewe tu utasema natatulia. Kutakuwa kuna uwezeshwaji wa kimungu wa kumfanya mtu mmoja apate utulivu. Imradi tu ulipokee hili agizo, utamani kuliishi, utakutana na utulivu. Na mara baada ya utulivu, Mungu ataanza kuongea kwa namna isiyo ya kawaida. Na ndio maana watu wengi, kuna mtu mmoja nilishawahi mwambia hapa, nikamwambia epuka kuongea sana ili upate kumsikia Mungu, kwa sababu Mungu hutafuta hali ya utulivu. Sasa baada ya utangulizi huo wa namna ambayo ni muhimu kuwa na utulivu, kuna kitu nataka tu tujifunze. Moja ya mazingira ambayo Mungu husema. Nimeshaongea kwa habari ya utulivu kwamba Mungu anauhitaji, lakini nataka tupite haraka tuangalie moja ya mazingira ambayo Mungu husema ama Mungu huongea. Kuna mazingira gani ambayo Mungu huongea? Kuna mazingira Gani ya kibiblia ambayo Mungu huongea? Fungua na mimi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Maandiko yanasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sasa utaona akiendelea kusema hadi sura ile ya 9, utaona bado Mungu anaendelea kusema. Lakini nilikuwa natamani sana tuangalie mazingira ya Mungu kusema. Na haya mazingira ni lazima mtu ayatafute. Ninajua Nuhu alikuwa na maarifa. Kuna namna alikuwa anamuelewa Mungu. Ni mazingira gani ayafanye ili Mungu aseme. Nuhu alipoona ya kwamba ametua katika ile milima Ararat. Alipotua katika ile milima Ararat, cha kwanza safina ilivyotua, wale wanyama wote akawatoa. Lakini maandiko yanasema akawachukua wale wanyama walio safi, akatengeneza madhabahu, akawachinja, akawaweka pale. Sisikii mahali ambapo maandiko yanasema Nuhu alianza kuongea. Na ndivyo ambavyo maelekezo tumeyatoa kwenye mfungo huu ya kwamba tutakuwa wasikiaji sana, lakini lazima tutengeneze mazingira. Hapa hamna sehemu ambapo maandiko yanaeleza ya kwamba Nuhu alianza kuongea au Nuhu alianza kuomba. Maandiko yanasema hivi, mara baada ya kutua alichukua wale wanyama safi, alitengeneza madhabahu, akawachinja, akawaweka pale juu. Sasa tuangalie kanuni ya jinsi ambavyo Mungu alifanya, na Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Maandiko yanasema hivi, mara baada ya Nuhu kuchinja na kuweka pale, kuna kitu kilitokea. Maandiko yanasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hiyo ni ya kwanza. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Mara baada ya kuisikia ile harufu njema ya kumridhisha, Bwana akasema. Tunakiona kitu hiki hiki kwa Ibrahimu. Mungu akamwambia tengeneza madhabahu, weka sadaka safi. Ilivyoweka pale, mara Bwana akaanza kusema. Tunaona mazingira haya, ni mazingira, na mimi najua tupo mahali hapa, hakuna hata mtu mmoja asiyetamani kusikia kutoka kwa Bwana. Lakini tunaangalia kanuni ya Mungu kusikia na kuanza kuongea zikoje. Tunaona ni sadaka inawekwa, halafu ile sadaka ikiwekwa, kutoka kwenye ile sadaka kuna harufu njema ya kumpendeza. Hiyo hela uliyoishika ni hela, iko mfukoni mwako, ni hela. Ukishaamua kuitoa inakuwa ni sadaka. Ile sadaka inakuwa ni harufu. Ni harufu ya aina gani? Ndio tunaongelea ubora wa sadaka. Ikiwa ni harufu njema, kwamba umetoa kilicho chema, na ndio maana Nuhu akatoa wanyama walio safi, inamaanisha alitoa kilicho bora, kilicho chema. Mara baada ya kukichukua na kukitoa, Mungu anasikia harufu njema. Ile harufu ikishaanza kusikika tu, Mungu anaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mstari ambao huwa nausoma mara kwa mara, Zaburi sura ya 20 kuanzia ule mstari wa kwanza. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa tunaona Mungu anapoiangalia sadaka ndipo anapopata muunganiko wa kukutana na haja ya moyo wako. Mungu anapoiangalia sadaka ndipo anapopata muunganiko wa kukutana na haja ya moyo wako. Na ndio maana maandiko yanatuelekeza ya kwamba Nuhu alikuwa anataka muunganiko, tena sio wa kawaida. Huwa anapata picha hivi, kama wewe ungekuwa Nuhu ungefanya nini? Najiuliza mara mbili, ungekuwa wewe Nuhu ungeanzia wapi? Unajua hivi tunavyoonana tunatiana moyo, eh? Tukionana tunatiana moyo, eh? Wewe unapomwona jirani yako unatiana moyo. Hivi unajiuliza, hivi ulishawahi waza kwamba wewe ungekuwa Nuhu ungeanzia wapi? Ulishawahi waza hivi kwamba dunia nzima imeteketea, hakuna kilichobaki? Na kwa taarifa yako sidhani ya kwamba kuna kitu kilibakia. Yaani ile safina ndio ilibeba vitu vyote. Kwa sisi wote tumetokea pale kwenye ile safina. Na ndio maana penye ile safina walitoka watoto wangapi wa Nuhu? Watoto watatu, wa kiume. Wa kwanza aliitwa nani? Shem. Wa pili Ham. Wa tatu Jafet. Ambao hawa ndio tunajua. Jafet alikuwa ni watu ambao sasa ni watu gani? Wazungu. Hawa wazungu wote hawa, wote jamii ya kizungu hiki ndio imetokea kwenye ule mkondo wa yule Jafet. Sawa eh? Shem, Waarabu wote hao unaona jamii ya Kiarabu, wa China, Wahindi, wote hii jamii ya Kiarabu Arabu hii ndio imetoka kwa yule nani? Shem. Na Ham ndio si wazee wa kazi. Sisi ndio tuliomchungulia nani? Yasome maandiko. Wazee wa kazi tulimchungulia nani? Nuhu. Alafu akaenda kulaaniwa mjukuu wake ambaye ni nani? Kanaani. Hivi najiuliza, umeshawahi pata picha hivi ungekuwa wewe ni Nuhu? Unatoka tu yani kama hivi wewe usione labda ni company sana wale watoto. Utoke wewe na watoto wako, alafu dunia nzima, yani muwe wewe na watoto wako. Dunia nzima umetoka wewe ndio umetoka kwenye safina. Alafu hauna pa kuanzia. Hizo ndio nyakati ambazo ukichungulia huku kuna wanyama tu. Shangaa simba yule, nyati yule, kiboko yule, kuku yule, nyani yule. Halafu binadamu upo wewe tu, watoto wako na wale nani zao. Sasa unaanza kujiuliza mahali hapo unaanza kuongea nini? Unaanza kufanya nini? Lipi unaanza nalo, lipi unaliacha? Uko peke yako. Na yamkini hata wale watoto wanakuuliza, baba, hivi tumeshatua sasa tunafanyaje? Yaani hana cha kuongea. Dunia ndio imeshuka, ardhi ndio imepata uauheni, ndio at least unaanza kuona ardhi ambayo imekaa kwa muda mrefu. Mvua imenyesha mchana na usiku 40. Na unaona sasa ndio pametulia. Kuna nyakati kama hizo unahitaji kumsikia Mungu.
Unaanza kuomba nini? Hivi ungekuwa wewe Nuhu, unaanza kuomba nini? Baba, unaanza Baba katika jina la Yesu. Ehe, unaanza nini? Chakula? Nguo? Unaanzia wapi? Lakini maandiko yanasema Nuhu alikuwa na maarifa. Alikuwa anajua katika nyakati anatakiwa kusikia sauti ya Mungu, basi ni wakati ule. Alichokifanya, alichukua wanyama walio safi, akajua kanuni ya Mungu ya kuongea, akaweka sadaka. Alivyoweka sadaka akakaa pembeni. Mara Bwana akaiangalia ile sadaka. Ile sadaka Bwana alivyoichungulia, kwa sababu ilikuwa ni bora, inatoa manukato katika kiti cha enzi. Bwana akashuka akaanza kusema na Nuhu. Sikiliza nikwambie, mimi najua una changamoto nyingi. Unazo changamoto nyingi. Na najua katika nyakati zote unamhitaji Bwana aseme. Kuna nyakati unataka Mungu akupe maelekezo. Na hizo nyakati ambazo unataka Mungu akupe maelekezo ni nyakati ambazo unatakiwa kuwa na kwanza na utulivu wa ndani, lakini pia kutembea kwenye kanuni zinazomfanya Mungu aseme. Na moja ya kanuni ni sadaka. Sadaka ni kanuni ya Mungu kusema. Mungu anaanza kuongea na mtu kupitia sadaka. Sadaka ni kona ambayo mwamini hana uchaguzi nayo. Kama kweli anataka kumsikia Mungu, ni lazima ajiambatanishe kwa sadaka. Unapitia jaribu gani? Unapitia changamoto gani? Sadaka ni kitu muhimu sana. Hivi labda niongee tu ukweli. Kuna watu huwa wanakuja kanisani hawana sadaka. Hivi najiuliza kitu kimoja. Hawa ukiwaambia ukweli kabisa utakuwa unakosea kwamba wamekuja kwenye matembezi, sio kwenye ibada. Halo? Umekuja kwenye nini? Sio ibada inakamilishwa kwa nini? Sadaka. Haijalishi umeomba mambo mangapi unapofika mahali hapa, umeongea vingapi, lakini vyote ulivyoviongea ni lazima vikamilishwe kwa sadaka. Na bahati mbaya sana, sadaka ni kitu muhimu sana ambacho Mungu anasema, lakini sio kwamba anasema tu kwa vitu vizuri. Sadaka pia unaweza ukajichanganya kwa Mungu pia, ukajishangaa umetoka na uharibifu. Sadaka. Watu wengi huwa wanajua ya kwamba sadaka inakuwa ya Mungu inapofika madhabahuni. Kama ingekuwa ya Mungu anapofika madhabahuni ndio inakuwa ni sadaka, basi Anania na Safira wasingekuwa na kosa. Mungu anajua ile sadaka ambayo umeplani kuitoa tayari imeshakuwa ya Mungu. Usipoifikisha, kosa lako wewe na Anania na Safira halina utofauti. Kama unatamani kuwa na muunganiko na Mungu, lazima utamani kumtolea Mungu. Tena maandiko yanasema kilicho bora. Ulishawahi waza kwamba kabla hujaanza kuja kwenye ibada, ulishawahi waza kwamba leo naenda kumtolea Mungu nini? Kilicho cha thamani, upate kuwa na muunganiko naye. Kwa sababu hauwezi ukapata muunganiko kama hauna kawaida ya kumtolea Mungu. Sadaka ni kiunganishi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata mtu akitaka kukuloga hajatoa sadaka, amna. Amna. Na ndio maana wanasema kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki, ili apate muunganiko kuja kuleta uharibifu kwako. Ni lazima mkononi awe ameishika sadaka. Na wewe kama unatamani kutembea kwenye baraka, lazima mkononi uwe umeishika sadaka. Ujifunze kujiambatanisha, kubeba vitu kwa sadaka, na ujue kwamba vitu havichukuliwi bila sadaka, na ujue sadaka ni mkono wa kuchukua vitu kutoka kwa Bwana. Kuna nyakati unaweza ukaona mtu hapa amesimama, mtumishi wa Bwana ameongea jambo la kuugusa moyo wako, njoo jiambatanishe na sadaka. Usiwe unawashangaa wanaokuja kujiambatanisha hapa na sadaka, wanatengeneza maisha yao katika ulimwengu wa roho. Hello? Hamna uponyaji kama hauna muunganiko na sadaka. Kanisa, Likijua siri ya utoaji, hilo kanisa sio la kawaida. Ninaongea na watu wachache sana. Ninaongea na watu wachache sana. Kwa sababu gani? Sio watu wote hawatoi. Mbona mnachokifanya hapa leo, tushawahudumia watu wawili mahali hapa. Sawa sawa. Kuna mtu amefanya nini? Ametoa. Haimaanishi kwamba aliyetoa kazidiwa na hela. Si kweli. Lakini kutoa kuna muunganiko na uwepo wa Mungu. Haimaanishi hawa waliotoa wamezidiwa fedha, lakini moyo wa kumpenda Mungu unaangaliwa kwenye sadaka. Na ndio maana watu wanakuja wao wenyewe wana changamoto, lakini anaona hapana, changamoto ya mwenzangu imezidi, wacha niende nikafanya nini? Nikatoe. Changamoto ya mwenzangu imekuwa kubwa, wacha niende nikafanye nini? Nikatoe. Ye mwenyewe sio kwamba zimeisha. Kutoa ni hali ya kumpenda Mungu. Ukiachana na muunganiko, ni hali ya kumpenda Mungu. Hali ya kutoa haijalishi. Mtu mmoja akaniambia, mimi baba, yani mimi nikija kwa tajiri nitatoa. Hii. Yani mimi siku nikija kwa tajiri mimi ningetoa. Yani kwanza nikikuona 10,000, nikikuona 100,000, nikikuona yani mimi wewe yani nitatoa. Sikiliza, utoaji hauangalii mambo makubwa. Hamna mtu asiyekuwa na kitu cha kutoa. Hamna. Wote tuna vya kutoa. Ila kuna vitu ambavyo vimekaa huko moyoni lazima ving'olewe. Sikiliza, ni nani asiye na kitu cha kutoa hapa? Hamna. Hamna. Vijana mna kitu cha kutoa. Sawa sawa? Mabinti mna kitu cha kutoa. Wababa mna kitu cha kutoa. Wazee mna kitu cha kutoa. Mnakumbuka hata mwenzenu yule, nyi wazee mnakumbuka yule mwenzenu yule anaitwa nani kwenye Biblia? Alishika visenti vingapi? Akaenda navyo mbele ya Yesu. Hata wewe shika visenti vyako viwili. Fedha, ukubwa wa fedha sio kiwango, sio kiwango cha fedha. 10,000 sio kubwa kwa Mungu. Inaweza kwa mwingine 10,000 ikawa ni kubwa, kwa mwingine ikawa ni uharibifu. Una nini? Unatoa nini? Ulicho nacho ni nini na unatoa nini? Na nikwambie siri moja. Niwapeni siri moja, sawa? Ukiwa mtoaji unapata muunganiko na kuisikia sauti ya Mungu. Sasa cha ajabu nikupe ushuhuda mmoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Pascal. Si mnamjua Pascal? Yule kule fundi mitambo kule anaitwa Pascal. Si mnamjua? Mnamjua yule? Ukiwa mtoaji Mungu anakutumia na unaisikia sauti kwa Mungu. Wiki iliyopita, ni wiki hii, Juma, si ni wiki hii? Yes, ni wiki hii. Si nilikuja juma ngapi huku? Jumanne? Okay. Jumanne nimesafiri, nimekaa hapa, nimekuja mpaka huku, nimegundua kwamba pochi ile zinazowekwa hela zile nimeiacha nyumbani. Nikasema anyway, nitatumia njia nyingine yoyote kupata fedha. Halafu nikiwa ndani hapo nikawa najisikia mimi naona uvivu sana kwenda kwa wale mawakala wale. Yaani naona uvivu sana. Unafika unaanza kuuliza maswali mengi na unaanza nao kuuliza taja namba, sijui namba, sijui fanya nini. Yaani ile inaniudhiki sana. Kwa hiyo unaweza usinione kwa wale kwa muda mrefu sana. Ukiniona ujue nimebanwa. Ni bora niende kwenye ATM ama niende wapi. Hasa Mungu analijua kwamba huwa anakwazika na yale maswali mengi ya kukuhoji. Unataka kutoa shilingi ngapi? Mtandao gani? Yaani ile tu maswali machache tu mimi alishanichosha. Sasa niko hapo ndani nimesahau pochi. Nikasema sasa hapa nifanye, nikamwambia leo Mungu, itabidi niende kwa wakala leo. Nimeondoka nimesononeka. Roho Bwana akaniambia nikiwa ndani hapo, akaniambia mimi nitakupa hela. Kaambia asante Bwana Yesu. Mimi hutaenda kwa wakala. Mimi sawa sawa.
Na lengo langu nilikuwa sitaki mengi, nitaka niweke tu mafuta kwenye gari yangu, nirudi zangu Madale. Ninatoka nakutana na Pascali, anawaambia wale wanaoleta watu huko, anambia nataka kuonana na baba leo. Akamwambia basi ngoja tukamwambie. Akasema bwana Pascali nataka kuonana na wewe. Nikamwambia basi haina shida, naomba nitoke tu naye hapo. Kuonana naye anambia baba, hamna cha kuongea, lakini ndani yangu nimetumwa, ndani yangu nimetumwa nije nikupe hii hela. Pap, kuichungulia hivi 50,000. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Nikaondoka kama vile hamna kilichotokea. Lakini hapo akawa ameniokoa kwenda kupita kwa wale jamaa wenye maswali. Nikaunga, nikafika zangu hapo, nikaweka 50,000 Madale. Sikiliza nikwambie, yule aliyeongeleshwa na Mungu, yule pale amesikia kutoka kwa Bwana, kwa sababu yupo tayari kufanya nini? Kama unatamani Bwana awe anakuongelesha kwa mambo mengi, uwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kutoa. Ukiwa mwepesi wa kutoa, unasababisha Mungu awe anaongea na wewe kwa mambo kadha wa kadha. Anajua wewe ni mwaminifu, unaweza ukatoa. Kuna fedha nyingi tu zinahitajika kwenye ufalme, nyingi tu. Lakini Mungu anaweza akawa anasema na wewe akakwambia kwamba hebu chukua hii hela, chukua hii 100%, chukua 10% kaipeleke sehemu. Unaichukua ile 10% unatakiwa uilete kwenye madhabahu. Lakini wewe unakuta ile 10% tu yenyewe unaiweka mfukoni. Unajizuilia Mungu kusema na wewe kwa habari ya kukutuma. Kwa sababu Mungu ukitoa, Mungu anakutuma, anasema na wewe. Kuna watu hawamsikilizi Mungu kwenye kutoa, ila wanataka kumsikia kwenye haja za mioyo yao. Baba sema. Sema Baba, niko tayari kusikia. Sema Baba, huyu mume amekuwa mwiba. Sema Baba, sema Baba. Alivyokusema na wewe kwa habari ya kutoa 10% yake, hukusikia. Lakini wewe je, unatamani Bwana awe anasema na wewe kwenye maisha yako? Lakini mbona Bwana anaposema na wewe husikii? Na kuna nyakati ambazo Mungu unataka aseme, unataka kutoa, unamtegeshea aseme, kwa sababu kuna nyakati unahitaji kusikia kutoka kwa Bwana, lakini sio maisha yako. Lakini nakuhakikishia kama kanisa litageuka, litakuwa na maisha ya utoaji, Mungu atakuwa anaongea na kila mtu na kila mtu na kila mtu na kila mtu. Kutakuwa hakuna nyakati tena za kuhangaika. Mungu atakuwa anakuambia fanya hiki, fanya hiki, hiki usifanye hiki, fanya hiki usifanye hiki, fanya hiki usifanye. Na maandiko yanasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Bwana anakuachilia vikubwa. Anza leo kuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, kwamba kila hela inayopita kwako 10% mpe Bwana, kwa sababu sio yako. Maandiko yanasema hivi, sikilizeni, leteni zaka kamili katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitafungua madirisha mbinguni, niwamwagieni baraka hata mshindwe mahali pa kuweka ama la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye mazao ya mashamba. Bwana atamkemea. Bwana ndo atakayeongea kama ulitoa hiyo zaka. Bwana atafanya nini? Sio wewe utamkemea, ni Bwana atamkemea. Anamkemea wakati gani? Wakati umeiweka sadaka yako. Leo hii kama nataka kutokomeza kabisa ile hali ya umaskini kwa watu, tufanye semina hapa ya utoaji, watu wasikie, watu wasikie, watu waanze kutoa. Utaona tu wanaanza kuchangamka, utaanza uchumi unachangamka, unaanza kuona vitu vinaenda, unaanza kuona unapata hivi na hivi na hivi. Hata sasa bado najivunia kwamba kuna watu wamegeuka, wanamtolea Mungu. Na ndio maana naita hapa 50, msione hivi naitaga, naelewa kwamba nitaipata.
Ingekuwa zamani kabla sijashuhudiwa hilo, nisingeita hapa, ningeambia tuonane baada ya ibada. Wale unaonaga wengi wanaosema tuonane baada ya ibada, tunaongeaga mambo mengi na kusaidiana humo. Lakini saizi nawasaidia kwa sababu najua hii kitu ni mbegu naipanda kwamba kila mmoja aanze kutoa. Nini maana yake? Ili Mungu pia awe anaongea na watu moja kwa moja mara kwa mara. Kama tunatamani Mungu aseme na maisha yetu, tujitengenezee msingi wa kuwa watoaji. Na tutoe kitu gani? Tutoe kile kitu ambacho kipo kwa wakati huo kwa uaminifu wake. Usiseme mimi nikiwa tajiri ndio nitatoa. Mungu hahitaji utajiri wako, yeye mwenyewe ni tajiri. Hasubiri wewe tajiri ili akutumie. Kwanza haangalii utajiri wako. Mungu anaangalia kwenye kidogo unatoa shilingi ngapi. Anauangalia moyo wako. Ni kwa kiwango gani maisha yako umeyaweka kwenye huduma? Unasapoti huduma kwa kiwango gani? Je, hivi ni ukweli fedha yako ina ushirika na Mungu? Fedha yote inayoingia mkononi mwako ina mahusiano na Mungu? Hivi naomba nikuulize, ni tajiri gani hapa Dar es Salaam unayemjua? Ni tajiri gani hapa? Hapa Dar es Salaam hamjui tajiri yote? Eh? Rostam, Bakhresa na wengine. Sawa sawa? Hivi wewe unaweza ukaenda kuongea na Rostam kama hamna issue yoyote? Lazima kuwe kuna kupokea na kutoa, ndio mnaweza mkawa mna story. Sawa sawa? Either wewe unampa kazi, yeye anakupa hela, au wewe umetumwa unarudisha mrejesho, ndio mtaonana hivi na kufanya nini? Na kuongea. Kuna watu muda wote wako na Mungu hivi kwa sababu wana business na Mungu. Kuna business inaendelea. Kuna business inafanya nini? Inaendelea. Kulikuwa kuna wakina Johnson pale na anasema tunataka tutengeneze choo pale. Anasema nataka kutengeneza choo cha kisasa. Alikuja Johnson akaniambia nataka unionyeshe tu eneo, tengeneza choo cha kisasa. Akawa ananiambia baba, hicho choo kitakuwa ni cha kisasa. Kama mtu wa namna hiyo anataka kutengeneza kitu cha namna hiyo mahali hapa, unaweza ukaelewa kwamba Mungu atakuwa naye kwa ukaribu kiasi gani wakati wa mchakato huo. Hiyo project wakati inaendelea, Mungu atakuwa na yeye muda wote. Kuna nyakati Mungu atamwambia hii hapa, hii ni ya cement. Atasema okay, ataenda kwenye cement. Akiwa mwaminifu kuipeleka kwenye cement, ataambia na hii ya tofali. Kwa kipindi hicho Mungu atakuwa, kwa sababu kuna watu huwezi ukakaa ukaongea nao mpaka mwe mna biashara mnaendelea pale. Na moja ya vitu ambavyo Mungu anaweza akakaa na mtu akawa na mahusiano naye hivi ni yeye kuwa mwaminifu kutumwa. Hizi fedha zote mnazozimiliki sio zenu, sio zetu, ni za Mungu mwenyewe. Fedha na dhahabu ni ya nani? Lakini wapo wa binafsi, wapo ambao wanaambiwa nenda na haendi. Kwa Mungu atabaki tu kuongea na wale ambao wanafanya nini? Wanaenda. Utaambiwa nenda, ukienda na kwambia rudi, rudi, rudi. Sasa umepeleka shilingi ngapi pale? Ah, pale nimepeleka 100,000. Okay. Sasa wiki hii tena katikati ya wiki nitakupa milioni. Peleka tena 200,000, sawa? 100,000 peleka kwa makubaliano, lakini 100,000 hebu nitolee nione kama unasema sawa, Mungu haina shida. Na ndani huko kunaongea, ndani huko huwa kunaongeaga kabisa. Ukizichukua ukifanikiwa, kumbuka katikati ya kuwa na ile fedha ambayo ni sadaka mpaka kufikisha kwenye madhabahu, hapa katikati shetani anapinga, anakuambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda mtaani, nimetumwa, nimetumwa. Anaambia angalia gauni hili shilingi 100 ngapi? Nunua, nunulia hiyo. Ukasema nimetumwa. Ya kwanza umemshinda. Wa pili unakutana naye akamwambia sikiliza, sikiliza, mtoto wako anahitaji ada, unaonaje? Unaona, na mambo mengine kadha. Ukienda ukifikisha kipindi, angalia kipindi unajaribiwa hapa, watu wa wanadhani Mungu hayupo. Kipindi unajaribiwa humu njiani kwenye kuipeleka ile fedha, Mungu anakuwa anajiangalia, je, utashinda? Ukishinda unapigiwa makofi. Kituo cha pili utashinda. Ukishinda unapigiwa makofi. Cha tatu, ukifika kituo cha mwisho ukaikabidhi, maandiko yanasema malaika wanakuja wanaanza kukutumikia. Lakini sio kitu chepesi.
Inahitaji ushindi wa ndani. Uaminifu kwenye kutoa fungu la kumi ni wa kwanza. Unahitaji ushindi wa ndani, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kutoa hilo fungu la kumi ni kitu cha kwanza, kutoa fungu la kumi kamili ni kitu cha pili. Sio rahisi kama unavyofikiria. Inahitaji mtu mmoja mwenye misuli ya ndani ya ushindi ambaye atakuwa mwaminifu. Umepewa 100,000, uchukue 10,000 uende ukaipeleke kwenye fungu la kumi. Kuna watu wanakuja hapa lakini unakuta tu kila siku ameweka 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Kuna jiuliza huyu anapataga 10,000, 10,000, 10,000. Ni ukweli ni kwamba yamkini anapataga 100,000, lakini yeye ameshajiwekea kwamba mi fungu la kumi nitakuwa napeleka. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna nyakati ambazo Mungu atasema na sisi sana kwenye vitu vyote vya maisha yetu. Nataka kila mmoja adumu kwenye kumtolea Mungu. Nataka umtolee Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya biashara zako. Uwe mtoaji sana, afu uone kitakachotokea. Kuna mtu mmoja akaniambia, zamani nilikuwa nafundisha sana utoaji. Sasa siku hizi hapa ninakaribia na muda mrefu sana sijafundisha mambo ya utoaji. Na muda mrefu sana. Lakini nilipokuwa nafundisha somo la utoaji, kuna mtu mmoja akanifuata akasema, yaani mchungaji, siku nikiwa nafundisha masuala ya utoaji, naona kama kuna likitu lina hasira humo ndani. Kuna likitu ndani yangu ninapata hasira, linakuja kama linanikaa hapa. Wewe acha tu. Nauliza ni nini hilo? Ambia silielewi, lakini linanikaga hapa, linanitesa. Nikamwambia sasa sikiliza, nataka niombe na wewe leo, halafu hilo likitu liondoke. Mara baada ya kuomba naye, hilo likitu lilivyoondoka, akaanza kutoa. Aambia baba, sikujua kama kumbe adui alizuia vyote hivi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata wewe yamkini kuna mmoja hapa nahubiri hivi leo, kuna lidude kama limemkaa hapa hivi leo, mchungaji anahubiri nini leo? Kuna lidude kama limefanya nini? Baada ya kuhubiri upendo, amani, ushindi, furaha. Sikiliza, ninawahubiria matajiri, lazima nihubiri matirio ya matajiri. Mimi nakwambia hili ni kanisa la matajiri, shauri lako. Hili ni kanisa la nini? Kama nimeitisha 50,000 tumempa mwenzetu, nimeitisha nyingine laki sijui na ngapi tumempa yule. Hilo kanisa sio dogo. Sio dogo. Na nakoendelea huko nitakuwa naita milioni, itakuwa inakuja hapa milioni, nakoelekea huko. Inakuja nini? Milioni tu. Milioni inakuja. Mtu anakuja, anatoa, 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 ambia haina shida. Ninaita hapa. Nataka milioni 2 hapa. Mwingine anatoa 200,000. Wakitoa 200,000 watu 10. Si imefika hiyo? Itafika. Nahubiria matajiri na kuambia itafika tu. Saizi kuna mtu anaweza asinielewe, lakini kwambie Mungu ataanza kukuongelesha. Kwa sababu gani? Watu wanatamani sana Mungu aseme nao, lakini Mungu hawezi akasema na wewe kama hamna ajenda. Lazima kuwe kuna ajenda. Lazima mtu mmoja ajiwekeze kwa Mungu. Lazima mtu mmoja aseme ya kwamba uchumi wangu ndio kazi ya Mungu, inategemea uchumi wangu. Kwa mna ajenda na Mungu kukuletea fedha zikufikie. Mungu anaanza kusema na wewe. Ukitoa, Mungu anakupa maelekezo. Ukitoa, Mungu anakufundisha. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna watu huwa wanabana vihela vyao fulani hivi. Aka nakabana hapa. Umeona? Anakabana kahela aka stoi. Stoi aka. Sikiliza, ukabana hivyo kwa watu wengine, lakini usimbanie hivyo Mungu. Kwa sababu ukimbania hivyo Mungu, kataliwa na madumadu, kataliwa na parare, kataliwa na tunutu na nzige, piu wamekapitia. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Sikiliza nikwambie, hivi ninavyoongea Kuna watu Mungu anawatengeneza. Kuna watu Mungu anawatengeneza. Ninaongea na matajiri na ninakuhakikishia kuna watu Mungu anawatengeneza. Kuna mtu mmoja anayenisikiliza, kiu inaumbika sana kutaka kumtolea Mungu, na kuhakikishia hiyo kiu inayoumbika itakupeleka viwango vipya. Sikiliza nikwambie, mimi naingia kwenye maombi, sawa eh? Ninahitaji mtu mmoja tu atakayekuwa yuko tayari kumtumika na Mungu, kwamba Mungu aseme naye. Unataka Mungu aseme na wewe? Yesu, upo tayari kutoa? Kama uko tayari kutoa, Mungu siko tayari kusema na wewe? Mimi nitaongea na Mungu, nawaambia Mungu, ninaomba useme na wote wenye kiu. I'm telling you, kama kuna mtu atanisikiliza mimi leo akaamua kubadilika, atakuwa tajiri wasio wa kawaida. Amua tu nisikilize, amua kubadilika, utakuwa tajiri usio wa kawaida. Tena siongelee yule tajiri wakati yuko hoi. Milango yote inakuwa wazi. Kuna nyakati tunahitaji Mungu atupe maelekezo kwenye maisha yetu, lakini sio watoaji. Hatutoi. Na sadaka inamleta Mungu aanze kusema na maisha yetu. Hatutoi. Watu ni wagumu. Hata ukisema nahitaji shilingi 6,000, anayo 10,000 lakini hatoi. Kuna watu wakisema hivi nahitaji kiasi kadhaa, anamwangalia nani atasimama? Hii yule mbona hajasimama sasa? Wewe umejisahau na wewe ni binadamu. Mimi nakwambia hivi, mimi nataka kila mmoja aige maisha ya utoaji alafu aone kinachotokea. Ishi katika level hizi. Hakikisha fungu la 10 haliibiwi kwako. Hakikisha huibi fungu la 10 hata 100. Kwa sababu ni ngumu sana kumwombea mtu aliyelaaniwa. Maandiko yanasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Tumelaaniwa kwa laana gani? Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula, asema Bwana, naye mkanijaribu. Hakikisha nikwambie, kati ya kitu ambacho nitakiwa kuhakikisha, fungu la 10 lisiibiwe mikononi mwako. Alafu uende wewe saizi wa fungu la 10 bado ni mtoto mchanga, sawa eh? Fungu la 10 ni mtoto mchanga, lakini baadaye ukikua utaachana nayo mafungu ya 10. Utakuwa unatoa fungu la 20, la 30, la 50. Siku nyingine naambia Mungu, hii 100 yote chukua, inaweza. Hujaelewa hiyo mystery, hiyo kitu mpaka Bwana akutie nguvu. Ndio inaingiaga machoni kwa watu. Ama, kwa kwenye 100,000 yani mimi nibakie na 10,000, 90,000 yote. Kwa 90,000 tunatoa fungu la 10. Hey, basi baba mna roho, baba na roho sana. Sasa wewe umepigia mahesabu ya shilingi ngapi? Ya 100,000. Ndio maana unaona kama 10,000 haitafanya nini? Lakini ukigeuza hicho kibao, na Mungu pia huwa anageuza kibao. Hakuletei 100,000 tena, anakuletea milioni 100. Milioni 10 haikutoshi kula. Au hujaelewa mahesabu? Hayaingiagi usoni. Ya kutoa mengi huwa yanakujaga yanasinzia, ya kupokea ndo iko wapi? Iko wapi? Zamani tulikuwa tunachezeana, siku hizi si. Oya, 1000 nani ameangusha? Unakuta mtu mimi hapa, mimi hapa, ndio anaitafuta, mimi hapa. Yaani kabla hata hajaiona ameshasema mimi hapa, na hamna 1000 pale. Roho roho tu na ushapo wa kutaka kufanya nini? Lakini ukimuuliza jamani, nani mwenye 1000? Anza mimi sina. Ili ukimwambia kuna mtu ameangusha 1000 hapa, sasa ni mimi hapa, mimi hapa, iko wapi? Iko wapi hiyo? Tena hiyo nilikuwa ndio nauli yangu hiyo. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Sema nilikuwa natania. Ah bwana, matani mengine mwe mnafikiria. Sasa kama ulikuwa unafikiria ilikuwa yako hiyo. Kwa sababu gani? Watu wengi wako sharp kwenye kufanya nini? Lakini hawapo sharp kwenye kufanya nini? Mbaya sana ukawa mchoyo. Kuna watu wachoyo kwa ubinadamu hadi kwa Mungu. Lakini kumbe hawajui namna ya Mungu kuongea na mtu ipo kwenye kufanya nini? Lazima muwe mna ajenda na Mungu, muwe mna biashara na Mungu.
Kitu kinachowakutanisha ndio business inaitwa. Mna business gani? Eti wewe na Mungu mna business gani? Lazima iwekwe pale. Mna business gani? Mna biashara gani? Muulize jirani yako, kwani una biashara gani na Mungu? Sikiliza nikupe siri. Nisikilize. Kuna watu wana biashara na Mungu kwa sababu gani? Unakuta huyu kaahidi kwenye kitu fulani hapa 100,000, sawa? Lakini hiyo 100,000 bado haijaja. Wana biashara na Mungu, wanaongea kwamba sikiliza, usiwe na wasiwasi, nitakupa kesho ukaipeleke. Wana kitu. Lakini pia kuna watu waliharibu biashara, hawataki hata kuonekana mbele za macho ya watu. Kuna mtu umeshawahi dhulumiwaga na mtu eh? Alafu kasamehe. Wewe unatamani hata kuonana naye? Unatamani kufanya naye biashara? Ndio kuna watu sasa. Uinjilisti andika 10,000, mihemko hiyo. Mihemko andika ngapi? Andika 50. 50. Alafu sasa ikishaandikwa mihemko imeisha, anaanza kusema hivi mimi na akili kweli mimi. Ai, yani mimi bwana mimi muda mwingine nachangamkaga hadi kupitiliza, Mungu wangu. Anasikitika ile shilingi ngapi aliyofanya nini? Hapa na bwana, mimi sitoi bwana. Mungu anakuangalia, anajua umeahidi alafu umefanya nini? Angalia, kama Bwana akiamua apitishe ufagio kama wakina Anania na Safira hapa, kuna watu wataondoka mchana peupe. Kwa sababu Anania na Safira waliahidi wao wenyewe kabla havijafika mikononi kwa kina Petro, wakaleta udanganyifu. Na kuna watu wengine mmeahidi vitu vingi madhabahuni hapa, kabla havijafika mikononi kwa mimi mtumishi ninayepokea, mmeleta udanganyifu. Ishu yenu haina utofauti na ishu ya Anania na Safira. Ni wao waliahidi, ni wao waliodhulumu, Mungu akapambana nao. Je, swali, Anania na Safira, Petro anahusika kwa lolote? Kesi yao ilikuwa ni kati ya nani na nani? Ya kwao? My friend, nenda kaangalie, usijisahaulishe. Ni nini ulikiahidi kwenye ufalme wa mbinguni na haujakifanya? Kifanye haraka. Oh, upo kwenye shida. Jingofoe hapo. Haleluya. La mwisho. Hivi unajua ya kwamba Mungu huwa anaongea na mtu kutokana na viwango vya utoaji. Levels. You know levels? Viwango. Viwango. Sasa nataka nikumegee siri moja. Sawa? Mimi huwa najua viwango vya watu wote wanaotoa mafungu ya kumi. Uliza kwa nini? Kuna mwingine anaweza akaja, sawa, akatoa shilingi 500. Mungu akanisurutisha nimuombee yule kwa muda mrefu. Halafu huwa ananipa message nyingi, huwa nagundua kwamba huyu katoa kiwango cha juu. Na mwingine anaweza akatoa 10,000 na nisipelekwe kwenye kumuombea sana. Yamkini alipata 300,000, baadaye kutoa 30,000 fungu la 10 akatoa shilingi 10,000. Kwa Mungu hiyo kithamani inaonekana ni kubwa, lakini imebeba uharibifu. Mwambie jirani yako, sadaka nyingine zinabeba uharibifu. Sio sadaka zote zimebeba baraka. Sadaka hiyo hiyo 500 anaitoa huyu ni baraka, lakini sadaka hiyo hiyo anaitoa mwingine ni uharibifu. Umenielewa vizuri? Kiwango. Ungetamani Mungu aseme na wewe, amua kwanza kutoa leo. Haleluya. Ungetamani Bwana aweke agano na wewe, amua kwanza kutoa leo. Unatamani Mungu aanze kukusemesha, amua kwanza kutoa leo. Halo? Mazoezi yanaanza lini? Fanya kitu cha tofauti kwa ajili ya ufalme. Hamna siku nimeshawahi toa kitu cha tofauti kipindi hicho nikiwa mchanga. Nilikuwa nikitoa kitu cha tofauti, Mungu ananibariki. Haleluya.
Kulikuwa kuna mama mmoja Kahama huko huko kwa mke wangu. Huyo mama nawasiliana naye, akaambia alikuwa anauza chapati sijui 10 na ngapi, nyingine zinabaki. Mpaka hivi ninavyoongea ana mgahawa mkubwa. Mgahawa mkubwa. Alianza na chapati hivyo, nikamwambia sikiliza, nataka nikutrain kwenye kutoa fungu la 10. Akaniambia baba, nauza chapati 6. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia chapati 6 si shilingi mia ngapi? Yaani jumla yake kama ni shilingi 2000 na mia ngapi. Nikasema hivi, jumla akapiga mahesabu si na chai na nini, zikafika kama si shilingi 4000. Nikamwambia fungu la 10 shilingi ngapi? 400. Nikamwambia tuma. Akatuma shilingi 400, nikaombea. I remember. Shilingi 400 akatuma. Lakini ninavyokuambia hivi, fungu lake la 10 saizi sio chini ya laki na. Alianza na shilingi 400. Baadaye yani akihifadhi ile laki laki kwa siku, kwa wiki ana kama 700,000. Kama anatoa fungu la 10 milioni, hata kama ni kwa mwezi, huyo mtu anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Hela nyingi. Hapa kuna watu na ushahidi walioanguka kwa sababu ya kutokutoa fungu la 10. Kuna mtu unamwangalia hivi bahasha yake, unajua kabisa huyu anaelekea Omega. Unaiangalia hivi, huyu anaelekea nini? Unaangalia kwenye January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Unakuta kuna kashingi 1000 April, kengine kanakuja hapa Oktoba 1000. Unajua huyu huwa anasema huu ni mpiga mark time. Unajua mark time? Kwa wale walioenda jeshini, unaweza ukatulizwa sehemu moja, ha, piga piga, unabaki hapo hapo hivi. Jeshini wangapi tumepita pita jeshi? Unaonaga kuna kipindi mnapigishwa hivi. Jamaa anaweza kaambia haya. Kwa jamaa mmoja hapa, hey, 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 wanakaa baba hapo hapo. Hao ndio wapiga mark time wale. Hatembei lakini ananyosha miguu hivi. Na jasho linakutoka, haimaanishi jasho likutoki. Lakini ka 1000 kameonekana April fungu la 10, kengine kamekuja kuonekana mwezi wa 7 kashingi 1500. Huyo jamaa anapiga nini? Jasho, lakini linamtoka kila siku, anaenda kazini na anarudi, lakini hamna mwendo. Lakini ukiwa unapiga hivi, kwa wale walioenda jeshini, mark time ukipiga hivi, unatoka jasho lakini hauendi mbele. Na nguvu yake ni sawa tu na ya kutembea, lakini wewe unapiga mark time. Kuna watu wanapiga mark time, hawatoi fungu la 10. Wapo tu. Kuna watu hata fungu la 10 kutoa hawatoi, hata bahasha zao hawajuagi ziko wapi. Na kuna wengine bahasha zao ukigusa mpya, lakini majina yao toka 2017 tupo nao, lakini bahasha haiguswi. Kuna mwingine anauza namba ile bahasha hivi ilikuwa namba ngapi vile? Sema na bahasha yangu namba ngapi? Hata hajui, kwa sababu hajawahi pitiaga hiyo namba miaka nenda rudi. Sikiliza nikwambie, kama unatamani Mungu aseme na wewe, amua kuwa mtoaji. Amen. Amua kuwa. Shika sadaka yako njema.